Kama ujue kuna baadhi ya vitu fulani kama mwana Yanga sawa, au mwana michezo ukishavipata basi lazima ufurahi. Je, utafurahi kwa namna gani? Unaenda unarudi nyumbani, unachukua kuku yako mbili tatu, unaenda kutengeneza supu, unafurahi na watoto kidogo. Na watoto leo unawateka, kama walikuwa upande wa pili wa madunduko kwa wanakuja upande wa Young Africa, timu kubwa, timu ya kimataifa.
Hatimaye jana umezungumza sana kwamba una uhakika Chama tarehe 1 mwezi wa 7 ni ya Chama na hatimaye leo imetokea. Niambie kwanza furaha yako ile asubuhi saa 2 Chama kapostiwa na ukurasa maalum kabisa wa Yanga. Kwako umeipokeaje?
Simuona hapa nilipokuwa nimeanza kufurahi kabla hujaanza kuniuliza chochote. Ujue furaha ni kubwa sana kwa kuingia Damu kama Chama ndani ya klabu kama Young Africa. Naamini wana Simba au klabu ya Simba wao wanakuambia ni mchezaji ambaye ameshazeeka, lakini naamini kwao ilikuwa ni ngao kutokana kwa pale Simba huwezi kumpata mchezaji mwingine kama Chama, sawa eh? Ila kutokana ni maneno jinsi gani mtu atajifariji, sawa. Ni sasa mtu umemwambia bwana hela ile pale, afu amekimbilia ameikosa au ameiwahi, akwambia mimi nilikuachia tu, ndo yale. Lakini najua tayari ana pigo moja zito sana, sawa. Ile pigo ni zito, kama ni mwanamke kaondokewa na mumewe ujue. Yani amefariki mumewe, yeye amebaki mjane. Kwa hiyo mnaamini Simba wamebaki wajane.
Simba ni wajane kuanzia sasa hivi.
Yaani Simba ni wajane, tena ujane wenyewe sijajua, na mwanamke wenyewe yule Simba sasa wajua sasa hivi washakuwa wazee. Nani atatongoza sasa hivi? Mwanamke akiwa mzee ujue utongozi wa haraka ni ngumu, mpaka watu wakutathmini kiundani zaidi. Kwa hiyo sasa hivi naamini Simba Sports Club wapo katika msiba mzito, bado wapo kwenye eda. Na hii eda watabaki kuendelea nayo mpaka tumalize msimu. Yani mpaka tumalize msimu wa 2025. Tukishamaliza 2025 tutachukua mzigo wetu tena na tuweke kwenye kilio kile kile ambacho tulichokuwa tumekipangia. Kutokana sisi kama Young Africa naamini leo Chama ametambulishwa rasmi. Naamini jana uliniuliza swali kama hilo, nikakwambia Chama sio mchezaji mbaya, Chama ni mchezaji mzuri na naamini sisi Chama tunamkubali. Mimi kama mimi mwana Yanga, lakini Chama nilikuwa namkubali katika asilimia 100. Chama anajua mpira, anauelewa mpira na anaufahamu mpira. Kwa hiyo mchezaji kama Chama kwa kuondoka pale Simba Sports Club, naamini Simba kama Simba watabaki tu kuzungumza, lakini naamini watakuwa wameondokewa na kitu ambacho temegezi kubwa sana kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ila wakae wakijua Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ni kampuni, taasisi, shirika. Yanga ukikosa kulia na kupata kushoto, ukikosa kushoto na kupata kulia. Yanga ni sawasawa kama maji. Maji usipokunywa utayaoga, usipooga hata ukifa, uwe Muislamu uwe Mkristo, lazima akumwagie maji. Wakristo wanakuambia ni maji ya baraka, Waislamu wanakuambia ni marashi, yote ni bado maji yale. Ndio sawasawa na Young Africa. Yanga ni kampuni kubwa. Yanga ni taasisi kubwa. Yanga, yani Yanga ni naweza kusema ni wananchi. Ukisema wananchi naweza kusema ni wote wa Tanzania pamoja na Simba Sports Club, wote ni wananchi wetu wale. Ndio Yanga.
Kwa hiyo Simba kunataka kusema Simba ni tawi lenu pia.
Simba ni watoto wetu, sio umetoka mbavuni kwetu, sasa utashangaje? Simba ni watoto wetu wale, ni wanetu, yani wanetu kabisa. Sasa mwanao akipiga kelele nyumbani wewe achana naye. Siku zote ujue jeuri ya mtoto pale na yeye akishakuwa, lakini hajui kuwa wewe ndio umepambana mpaka yeye amepatikana ujue. Kwa hiyo Simba si hatusumbui wala hatuumizi ubongo. Akaye akijua mzigo upo uwanjani, atakuja kuangalia. Tulipiga goli 7. Naamini msimu unaokuja kuna goli 10. Hilo ndio kusudio letu. Na matarajio yetu kuchukua kombe, kuchukua makombe madogo madogo yote tuweke nyumbani kwetu.
Wewe hauogopi?
Sisi wana Yanga waga mara nyingi sana hatuogopi. Alafu hakunaga mwana Yanga moga na hakunaga mwana Yanga maskini. Kila ukimsikia mwana Yanga yoyote ni tajiri, pili sio moga. Ndio maana ukaambiwa mbele kwa mbele, nyuma mwiko. Mwanajeshi yoyote, mjeshi yoyote unapokwenda vitani, sawa, kusudio kabisa usonge mbele, adui yako akimbizane. Sasa ukirudi nyuma umeweka kitu gani? Ndio bado wakwambia mbele kwa mbele, sio nyuma mwiko. Yaani sio kusudio letu, yani target yetu kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Ndio kanuni ya Yanga Africa. Sawa? Mbele kwa mbele, nyuma mwiko. Ukigeuka nyuma tayari umemruhusu adui yako nyuma kupiga kibao. Sasa ya nini ufanye hivyo?
Prince Dube anatajwa kwamba huenda ndiye anayefuatia kutangazwa baada ya Mwamba Lusaka Triple C.
Dube kama Dube, mimi naamini Simba wanajua na ndio maana wanafahamu. Mimi ghadhabu yangu ipo kwa wana Simba tu, sio kuhusu Azam, Azam watoto wadogo. Sawa. Ila Simba wanajua kama Dube anakuja kuchezea Yanga Africa. Ila hapa kuna Dube, kuna Aziz Ki, kuna mtu mzima Chama. Sawa, katikati unamtupa mawili, unaweza ukamwanzisha Max au ukamwanzisha Aucho. Huku tena kuna Baka. Ay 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 ay. Wewe unafikiri hapa kuna kimunga gani kilichokuwa hapo?
Hicho ni kifo tu.
Mnatisha.
Yaani hicho ni kifo. Yaani kifo chenyewe kabisa, yani unamchinja mtu hadharani kabisa. Mwenyewe anaona kama hapa mimi nimechinjwa. Yaani amekufa huko anajisikia kabisa shingo anaifanya hivi. Kama unavyomchinja kuku ndo anavyokufa Simba Sports Club.
Kumbe ndio maana mkaandika wewe uogopi.
Yaani nakwambia mwandishi, yani naamini maneno yangu waga yanajirudia na waga yanatokea kweli. Msimu unaokuja, sawa, 2025 kusudio kabisa, sawa, Simba tumemkosa kabisa kuanzia goli 10 kwenda mbele.
No.
Yaani hiyo ndio tarajio kubwa.
Sio onevu hivi.
Nasemaje? Mtoto mdogo akijipiga makelele mengi, dawa yake ukishampata hivi, mpige makofi ya mwanakwenda anaitwa, ili mradi kesho ajue kuwa baba kweli alikasirika. Lakini sasa mtoto mdogo umempiga kibao, umemjaribu, afu anaondoka na kupiga kelele, atakusumbua. Kose kusudio kwa ajili ya kuifumua Simba Sports Club.
Naona mnatisha, mnataka sasa watu wasilete timu uwanjani sasa hizi.
Na timu mimi naamini sitaraji kama wataileta. Sawa? Sitaraji kama wataileta. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Namba jezi namba 17. Sawa, 2024. Unafikiri kuna kitu gani kilichotokea? Tarehe 1 mwezi wa 7, jezi namba 17. Hebu angalia hivi vitu vilivyo. Kuna nini hapa mbele yake kipi?
Sio, mpaka unanipa wasiwasi. Sasa wale walikuwa wakizungumza zungumza sana kwamba wanajipanga, mbona naona kama lakini wamemleta Joshua Mutale, umemwona?
Joshua si hatusumbui. Yaani wale wanasema wanajipanga kutokana pale kwanza mzigo hakuna. Jamaa mwenyewe mwenyewe mnajua yule mjanja mjanja. Kila siku anawekea media. Sawa? Yule mwingine ndio hivyo muongea muongea ovyo. Hamna hata neno moja aliongea mpaka leo ambaye limekamilika. Lipi? Lipi? Labda unaambie kauli tu ambaye aliyosema wana Simba, labda ndio hivyo. Lakini hana maneno yote ya kuongea ambaye akashindana na Young Africa. Sawa? Wewe muangalie mtoto yule Alikamwe. Mtoto mdogo akiwa na maneno yule balaa, na neno lake akiongea ndio kinachokuja kutokea mbele. Sisi hatubahatishigi ujue katika mazungumzo yetu. Sawa? Mazungumzo yetu sisi hatubahatishi, na kila tunachokipanga ndicho kinachotokea mbele yetu. Ndio kauli mbiu yetu.
Bwana, tumalize na swala la aliyekuwa mdhamini wenu, mfadhili wenu kipindi cha nyuma, aliwatoa polini na kuweka njiani. Namzungumzia Yusuf Manji. Jana isivyokuwa njema, Mungu kamuita na hatupo naye tena.
Kusema kweli sisi bwana Yusufu Manji ameondoka, na ndio maana kidogo sauti imeshuka. Kusema kweli mimi nimehuzunika kutokana alikuwa ni kiongozi wetu, mlezi wetu, kaka yetu, ndugu yetu. Tumepatwa na msiba mzito sana. Mimi naamini Yanga imepatwa na pigo moja kubwa sana. Kwa na Manji, japokuwa Yusufu Manji hata kama ilikuwa iko mbali, lakini bado alikuwa anaipenda Yanga. Kana ujaji wake wote lazima afike klabuni. Sana tabu ndani ya klabu ya Yanga. Hawezi kuzunguka sehemu nyingine pasipo kufika pale. Kwa hiyo mimi naamini sisi kama wana Yanga tumepatwa na pigo moja gumu. Ila naamini kila mwanadamu uwaga ataonja mauti. Yeye ametangulia yeye, kesho tunasubiri sisi. Kutokana hakuna kitu kinachoishi milele hapa duniani. Sote tunasubiri safari hiyo. Ila tumtakie kila laheri, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.
Ni kitu gani hasa kikubwa ambacho kama mwana Yanga hautosahau kuhusiana na Yusuf Manji kipindi yupo na hata baada ya kuachia madaraka?
Mimi kikubwa bwana bado na kumbukumbu na Manji, kutokana na enzi ya Manji mimi naamini tulikuwa tukifanya jambo basi uwaga linakamilika. Kama sasa hivi endavyo ambayo yupo Engineer Hersi, likifanyika jambo basi waga linakamilika. Ndio kama alivyokuwa Manji. Yaani ukiangalia mienendo ya Manji, ukiangalia mienendo sawa ya Engineer Hersi kwa kupitia uongozi wake wa GSM, blaza, ni vitu viwili au ni taasisi tatu ambazo zinazoshikamana, yaani ze muunganiko huu mmoja. Kwa hiyo mimi naamini Manji alipambana kuipambania Young Africa, sawa, na upambanaji wake kulikuwa na matokeo, sio kilio, matokeo sawa mazuri. Sawa, ni sawa na leo engineer alivyopambana kuipambania Young Africa ina matokeo mazuri. Sawa. Kwa hiyo naamini tuna msiba mzito sana. Yaani mimi nimehuzunika nilipopata taarifa ile jana, hata kula yani sikula kwa raha kutokana ni kitu ambacho kimeondoka, kilikuwa bado tunakipenda na tunakihitaji. Yaani Manji hata kama angerudi leo Yusufu Manji kama alikuwa bado yuko mzima. Yaani Yanga pale kwa bado anapewa nafasi. Chukua uongozi huu, endesha Young Africa.
Pole sana.
Asante, nashukuru, mbarikiwe sana. Ila waambie kitu kimoja ndugu zetu upande wa pili. Mwenge umewaka. Kusudio uzunguke Tanzania mzima. Sawa. Na unapozunguka Tanzania mzima kuna mikoa ujue. Na kwa kila mkoa maana yake una timu. Sawa. Timu hizo zikiwa zimeshirikiana zinazopatikana Dar es Salaam hapa. Dar es Salaam timu ngapi? Mbili. Lakini timu kubwa moja. Sawa. KMC ni wale ni watoto, ujue kuna nafasi kidogo, yani yupo lakini bado, yani kama ni mtoto yani bado ndo anajifunza kutembea. Lakini timu kubwa hapa ziko mbili. Sawa. Hizo timu kubwa mbili ambazo ni ushindani mkubwa sana. Wakae wakijua ndugu zetu, mwaka unaoanza, msimu unaokuja, sio tunakuja kuja tu, tunakuja kwa kipigo na tunakwenda kutangaza msiba nyumbani kwao hadharani. Kutokana tunataka tuwafundishe hata jinsi gani vya kuishi na wanachama, washabiki, viongozi. Sawa? Nataka tuambie pale ofisini kwao watengeneze, zipatikane hata ofisi tu za kuongelea viongozi wao, sio wanapita pita tu kama mapikipiki, inakuwa ipendezi. Sawa. Hivyo saizi ukienda pale Young Africa viongozi wapo pale, unajua wamekaa wanapiga story, wana discuss, wanakunywa juice nini. Sasa nenda pale. Pata kuta ndo kama kawaida yao, vikasha Simba, radio, TV. Sawa, labda midoli na majinzi hapo juu huko. Mwanzo alimpaga mama yule wa kutoka Handeni huko sehemu moja hata kwa Diboma huko. Kama unaelekea alaka Kiblashi, yule mama anatokea maeneo ya Kiblashi. Alikuwa anauza chai. Umeona mama hana mshahara mzuri akamweka muhindi. Kwa bakisha bakisha hata vyumba viwili pale kwa ajili ya wasemaji wao. Sawa, msemaji Mohamed Ali mimi namwambia akae akijua. Afanye mpango apate ofisi pale kwa wekundu wa Msimbazi, sio aongelee pembeni pembeni tu. Ali kama mbona anaongea pale kila siku nyumbani. Kwa hiyo namshauri Ahmed Ally aongee na wana Simba, pamtafutie kachumba kimoja, mambo yake afanyie pale.